And now next on stage, I know you love him, the only pastor, really, from Churchill Show. I know you love him. Show your love for very experienced Man Kush.
Pesa haitaki kelele. Ushawahi kusikia music ikipigwa kwa bank? Sina hii. Na mimi nikija hapa lazima kila mtu akiniona anaona biguni. Nani amekwambia hata mimi ninaenda? We. Wakati Musa alitengeneza maji ikawa njia, hakuwa wa kwanza. Alikaa pembeni akaambia wana wa Israeli, ndio njia hii, ndio njia ile mlikuwa nyinyi endeni. Hata kama wewe ni Musa, ungeingia kwa maji na haijashikiliwa na kitu ukiwa wa kwanza. Alafu you know something? Mbinguni tutakuwa spirits. And spirits have got no gender. Mimi niache hii niende huko? No, nikuuliza. Wewe pastor mfanye hivi, nyinyi endeni. Mimi mniache huku chini. Naitwa Man Kush. Najipenda sana. I love to teach how to live on the world than going to heaven. Unajua sasa mtu kama huyu mheshimiwa, huyu anaweza enda mbinguni ache mabilioni bank. Unajua ni nani wanapenda sana kwenda mbinguni? Na utawakuta wamepiga magoti. Wakisema, Baba kuja unichukue. Ni mtu amekopa kioski zote. Ama mtu amezaa watoto wengi, badala ya kujaza dunia akajaza nyumba. Sasa anawaangalia hivi, wanataka ugali, mchele pande hii, wali pande hii, school fees, baba kuja unichukue. Niende. Hakuna mahali unaenda, hatukukusaidia kuzaa, lea. Mimi naitwa Man Kush. Kitu napenda sana duniani ni Mungu na pesa. Kwa sababu if you don't have those two, hauwezi toboa. Ya kwanza ni Mungu. Mungu. Unakaa tu, wewe usiambie sio saa ya kutoa. Wacha offering ni mwisho wa mahubiri. Mzee mmoja wa kwetu nilimpenda sana, aliambia mtoto wake, nimeota ndoto usiku mzima. Mtoto akamuuliza, baba umeotaje? Nimeona sungura watatu. Na mmoja alikuwa mkonde sana, huyo mwingine alikuwa mnono sana, na sungura wa mwisho alikuwa kipofu. Sijui maana hiyo ndoto. Kijana akamwambia, baba, nitakutafsiria hiyo ndoto. Huyo sungura mkonde sana ni mimi na mama yangu, kwa sababu hautushughulikii. Huyo sungura mnono sana ni yule binti umeweka pale kwa madukani. Ndio unapelekagia pesa mwisho wa mwezi na nyama na kila kitu, sasa ni mnono. Na huyo sungura wa mwisho kipofu ni wewe, maana huoni. Sasa angalia sungura mwenzako, uangalie ako pande gani. Kwa sababu tukija hapa tucheke na tusipeleke jambo nyumbani, hiyo ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Na huyo kijana nampenda sana. Alikuwa katoto kadogo hivi. Alienda akamwambia baba yake, baba, ninunulie baiskeli nikuambie nani analalaga na mama wakati umeenda kazi. Mzee akafanya hivi akasema, ai, Akaanza kufikiria, ni hawa wanabadi kwa sababu hawa. Hapana. Ni Churchill. Hapana, unajua mtu ni wa kudhania. Mzee akaenda akanunua baiskeli akaleta, kijana akaendesha kwanza ndio ichafuke. Aliporudi jioni akaulizwa na baba yake, si nimekununulia baiskeli? Eh. Nani analalaga na mke wangu wakati nimeenda kazi? Baba, si ni mimi. Unajua ukitaka kukaa maisha mazuri ya duniani ukiwa mwanaume, usiwahi kuficha mke wako wallet. Wanaume, wanaume, usiwahi kuficha hii. Mimi nilioa 1983. I'm a grandfather of 6. And I'm still young, variable and marketable. Kwa sababu mimi sisikia. Unajua ukipigiwa kelele na mke wako kitandani usiku, number 1 uko uchi. Hakuna mahali unaweza enda. Ni kama kulala ukiumwa na meno usiku mzima. Na unajua usikiagi vile wanasema, pesa. Unamwambia nitakugonga. Sio ni jaribu nipige duru watoto wasikie. Ukisikia tena watoto watasikia. Na ukiwa barabarani ukitaka kujua mwanaume ako mbele, angalia nyuma yake, lazima kuko na ubwa. Ubwa ikikimbia hivi inafukuzaga mwanaume. Ukitaka kujua mwanamke ako barabarani, angalia katoto. Wanafuatana hivyo. Na ndio sababu sisi wanaume katika uzee wetu tunateswa na mama na watoto, wanaenda group moja, unabaki peke yako. Shaurieni wanaume. Jifanyieni campaign kwa watoto. Respect is bought, it's not free. Mimi wangu akiwa secondary nilikuwa nikiona visiting day inafika, napea mke wangu pesa, namwambia enda angalia mama na umpelekee hii pesa, mimi nitaenda shule. Napitia bucheri, nanunua nyama, nanunua mikate, nanunua mandazi, nanunua kila kitu, na nabeba mwavuli na viti kadhaa. Tunaenda tunakaa na watoto hapo, tunakula nyama, tunakula nyama. Nawaambia si mnaona mimi ni hapa. Ananiuliza wapi mama, nawaambia anakuja visiting next time. Visiting next time. Naambia mama, mke wangu, tengeneza ugali, fanya mukimo, chukua chai na kibuyu, enda visiting. Kwani mimi ni mjinga? Huyu mwanamke alikaa na huyu mtoto miezi 9 tumboni, sijui vile alikuwa anaabiana. Mimi sikuwa hapo, akienda sokoni anaenda na yeye. Alafu akisaliwa nimuachilie tena. Never, never, never. And number 2, I was dancing with my wife in front of my kids. Mbele ya watoto wangu na dance na mke wangu. I love country music. Hata kama nimeokoka, kwani ni ya shetani? Mshawahi kusikia shetani ameenda studio? Nacheza na mke wangu hivi mpaka watu, because wanaume we have problems, a lot of them. Aki ukidharau huyo mwanamke mbele ya watoto, that is the end of you. That's the end of you. Pembeleza yeye. Fanya fujo mkiingia bedroom. Na kama nyinyi watu mko na single room, chukua redio, enda naye. Sasa watoto hawatajua kelele ni ya redio ama kelele ni. Na hii ndio maisha. Wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie, mkifika mbinguni hamtaona Man Kush mwingine. Man Kush ako hapa na ako Arusha. Na hapa mimi nitaendelea kukuja.
Kwa sababu najua hata Mama Suluhu akitoka, ninajua nani huyo mwingine anakuja. Nasikia roho ananionyesha. Sai. Leo ni best yangu, atakuwa akiniita. Kwa hivyo wanaume, ukifika nyumbani, weka wallet hapo kwa meza, enda lala, bora umehesabu ni ngapi. Na ukitaka kusikia maombi asubuhi ukiombewa na mke wako, chomoa hivi. Hivyo. Weka hapo, utasikia Baba bariki mume wangu katika safari zake zote. Ukifungua macho hivi utaona ameangalia hapa. Your wife, mke wako hako kwako kwa sababu you are handsome. Hebu jiangalie kwa kioo. Mke wako ako kwako because you are meeting her basic needs. Na ukishindwa, there is neighbor. Na ndio mjue ni kweli. Wamama wamama, kweli watoto wanaweza lala njaa? Basi. We mnyime hera, utakuja kula chakula iko na nyama. Kwa sababu vitu mingi amebeba ni kama tu vitu za jikoni tu. Unajua vitu za jikoni zinakaaga zikiwa safi kwa kuoshwa. Huwezi kujua imekuliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo watu wangu, tafadhali usianze kuambia Mungu saa hii. Kwanza mbinguni kuna dhahabu, kuna gold, kanyumba hulipi, kako hapo, kanzu na ile kitu ya mkolino, ile kiremba. Hiyo iko huko. Ni kuzuri sana. Ni wangapi wangetaka kwenda mbinguni? Wekeni mikono chini. Ni wangapi wanataka kwenda saa hii? Saa hii. Mimi niende mbinguni mahali mke wangu hayuko. Na ndio nafurahiaga asubuhi akijipaka mafuta ndio aende job. Akijipaka na mimi nakaa. Unasikia psych, unasikia psych. Hawa viumbe ni Mungu alitupea wanaume. Never hit a woman. Never abuse a woman. Women are the best gift God gave us. Pea mwanamke smile, just a smile, umpe smile hivyo tu atakupea roho yake yote. Pea mwanamke a house, atakupea a home. Pea mwanamke iya, sasa nitaitaje hii, na ni kidogo tu, si mingi, hata si mingi, anakupea mtoto. I love you Arusha, you wonderful people. I love you Arusha, you wonderful people. Na zile game zote my boss atakuwa akiunda hapa, sitawahi kuachwa. Kusema ukweli, hawa wengine wote wamekuja hapa. Nani yako na suti na tai? Na niwaambie kitu moja, hii si maombi, ni pesa. Ni pesa. Wacha ujinga kushinda umepiga magoti kuitisha Mungu pesa. Mungu akijaribu kuleta pesa ya Tanzania akuangushie hivi, wewe na Mungu mtalala police station. Pesa ya Tanzania haitengenezagiwi mbinguni, inatengenezagiwa na company moja duniani. Ndio sababu mimi nikihubiri nikimaliza naambia watu ni wakati wa sadaka. No.
Na wakileta sipelekei Mungu hata dururu. Ni mimi nakuraga. Maana huyu Mungu ndiye alisema kila mtu akule jasho. Nikihubiri nani ametoa jasho? Nikipewa nimpatie. Yaani nimeongea hiyo yote na hakuna hata mtu mmoja ana Aki thank you. Aki thank you. Aki mom, God bless you so much and you are very beautiful. God bless you. God bless you. Chunga simba. Guy, ona mrefu guy. Ni wakati wa kuchukua sadaka. Churchill, kama hujui kuhubiri, shauri yako. Hey, thank you. Hey. Hey. Mama, chunga simba, inaharibu nyumba nyingi. Inaharibu nyumba nyingi. Mzee mmoja kwetu alipigia mke wake simu wakati wa mvua akamwambia, mama, siwezi kuja kwa sababu simba ile iko pale Lang'ata, nasikia zimetoka. Wacha nilale na huku town. You know men, you think women are so stupid. These people, hawa sio wajinga. Akamwambia, oye bwana yangu, lala pande hiyo kwa sababu sitaki ukufe. Na mimi nitaita Baba Njoroge akuje alale kwangu kwa sababu hiyo simba imeifika hapa. Mzee akasema, wacha nikuje afadhali nikufe unizike.
Let's appreciate Man Kush. Show your love for Man Kush.
Thank you guys.
You're welcome, Man Kush. Love you all the time.
Thank you. Thank you.